Basi hapa ni London, jina langu ni Freddy Macha, niko hapa na wenzangu wa Urban Pulse. Tunaangalia uasisi wa mwanzo wa Olympic ya mwaka 2012. Hapa ni Stratford ambayo ndio kituo maalum cha kuingia katika kiwanja.
The Olympics, the positive things about the Olympics is that it's an event that brings everyone together, all nationalities, all ethnicities, they come together and they just have fun. And the Olympics also, one thing I love about it is how it's like a sport and there's no winner or loser. It's just everyone comes together and participates, and yeah, it's great.
I think it's good for business, obviously, because everyone's coming to London just to see the Olympics. So.
Obviously, we've been working hard on this for well over four months now. I mean, we had auditions back in November. And I had to go through 2 sets of auditions and like 4 months of rehearsals. And it was just amazing to have it last night. I'm absolutely shattered. I didn't get home till like 5:30 last night.
I think the good things about the Olympics are the community spirit that it's brought, especially in London, because it's really hard to come by in London because it's such a big city. You don't really often find that communities get together. So I feel like that's a really good thing that the Olympics has brought.
I'm really enthusiastic about the Olympics. I thought that there was a lot of hype around it, and I wasn't sure if it was going to live up to all that hype. I think you've seen in big sporting events before, like the World Cup. There's almost too much, almost spoils it. It's too much of a good thing.
Sasa leo ndio tuko hapa. Tunazungumza na watu wengi ambao wamekuja kutizama Olympic kutoka nchi mbalimbali. Tunazungumza na watu kutoka Uingereza, kutoka Asia, kuna Nepal, kuna wengine Marekani, watu wa kila namna ambao watatueleza wanaonaje Olympic ikoje. Maana London sasa hivi kila macho yote yako London, na tunafurahi kwamba mtajumuika nasi. Basi habari za mchana jamani.
Nzuri.
Nzuri.
Mnafanya nini hapa?
Tuko kuja kuangalia mambo ya Olympics. Unajua watu wengi, it's fun kwa kweli.
Unakuja kuangalia. Wewe unaitwa nani?
Julie, yeah.
Julie. Habari za mchana, mimi naitwa Freddy Macha.
All right, nice meeting you.
Asante. Na wewe mwenzangu?
Mimi naitwa Ben.
Ben Mrope.
Yeah. Ben Mrope. Yeah.
Naona umevaa vitu kama wewe uko hapo unahusika, sio?
Yeah, nafanya kazi hapa as a steward.
Ala.
Yeah, for 2 weeks now. Sasa.
Unaonyesha watu wakitaka kuona kitu.
Yep.
Ah. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu akitaka kuleta fujo wewe unamzuia pia, maana umejaa kidogo.
Yeah, sort of.
Eh.
Yeah, tunafanya zote. Do supervisor.
Unapiga ngumi.
No, hatupigi ngumi.
Unamdunda.
Hatupigi ngumi.
Bondia wewe. Nani Kidunda, Suleiman Kidunda anapigana kesho. Ndio bondia peke yake kutoka Tanzania. Anapigana kesho. Kidunda na kocha wake. Lazima atampiga, anapigana na Mexicana we. Kuna ule anapiga ngumi, hata jina lake ile Kidunda anadunda, sio? Atamdunda jamaa, anajua atamdunda tu. Lazima tuwe na imani, sio? Tusipokuwa na imani hatushindi, sio? Suleiman Kidunda. Mdunde ule jamaa.
Actually, I never liked the sport games and I was never interested about the games. But I like this place because it's crowded, many people coming here.
Well, I think athletics is a more traditional, yeah, running, track and field, and swimming, I think, are the more classic Olympic things, and gymnastics as well, probably.
Jennifer, good afternoon.
Good afternoon.
Yes, the sun is going up.
Yeah, it looks like rain.
Rain is coming. You like the rain, don't you?
No, no.
You do, no? So we are Olympics. This is Stratford.
Yeah.
Were you born around here?
I was, yes.
Right.
There was a hospital called Queen Mary's, West Ham Lane.
Right.
Not there now, but that's where I was born.
Is this the first Olympics you've seen or you saw the other one, 1948?
No, this one.
Right. This one. And you like it?
Yes.
Why? Why do you like it?
It brings people together.
Sijui uko na yeye pia, wewe ni mlinzi pia?
I'm sio mlinzi.
Wewe ni nani?
I don't work for Olympics. I'm just here to have fun.
Okay.
Yeah.
Unapenda ile Olympic, unapenda michezo hii?
Yeah, napenda michezo sana sana. I always wait for Tanzanians somewhere. But at least now tuna Tanzania wamekuja kushiriki, kwa hiyo I'm looking forward to that.
Kweli.
Yeah.
Wako Watanzania saba wanaocheza. Wewe yupi ambao unapenda ashinde katika saba?
Any, I don't, as long as Tanzania itashinda kwenye sehemu yoyote, I'm down.
Yoyote atakayeshinda.
Yeah.
Kuna mcheza ngumi kesho anapigana, anaitwa Suleiman Kidunda.
Okay. All right.
Okay.
Unaonaje atashinda wewe?
Well, competition ni kubwa, so I don't know.
We pray.
Like, hopefully itashinda.
Afu kuna waogeleaji wawili, kuna ule Muhindi miaka 15, afu na msichana miaka 21, Magdalena Moshi.
Yeah.
Unaona kuna uwezekano watashinda mita 100.
Okay. Mita 100 ukiogelea.
Freestyle wanaita.
The girl, hopefully she'll win.
Yeah.
Hopefully they will win.
Obviously.
Well, we all want the best for them.
Afu mvulana wa miaka 15 pia kutoka Tanzania, eh.
Anaogelea. All right.
Mhindi lakini Mtanzania.
That's, yeah.
Unajua Tanzania kuna Wahindi, si ndio? Mdosi Tanzania anaogelea.
That's good. That's good. That's good.
Yeah.
Alafu kuna wakimbiaji mbio refu watatu marathon.
Oh,
Samson, kuna Zakia na yule mwingine, wote wanakimbia
all right.
Okay.
marathon.
Okay.
Hopefully they'll win because I always watch marathon. That's my favorite kwenye Olympics.
Yoyote yoyote. Okay. Rakata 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 ndaki den de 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 kidi kibi bam kibi bum kibi bam kibi bum bam bim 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 bam bim bim bum bum bam bim bim be be bim be be bim be be bara bim bam ba bum ba bum bo bara bim bam ba bim ba bam ba bara bim ba ba bim ba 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 bara bim bam ba bim ba bum ba bara bim bam ba bim ba bam ba bara bim ba ba bim ba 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 ba. Tunaambiwa kihistoria Olympic ilianza mwaka 770 kabla hawajaanza kuhesabu, yani kabla ya sifuri, yani kabla ya moja, kabla ya Kristo. Ilianzia Ugiriki, ikaenda miaka mingi sana. Wagiriki walikuwa wanafanya hivyo mpaka mwaka 1863, kama miaka 100 na miaka 100 na kitu, 140 na kitu iliyopita, miaka 150 iliyopita. Ndio Mfaransa yule anaitwa Pierre Coubertin. Pierre Coubertin alikuwa ni tajiri wa Kifaransa, akaamua yeye kwamba anapenda sana hiki kitu, ndio kawa anafanya kampeni muda mrefu mpaka mwaka 1892 kukawa na mkutano wa kuanzisha ile kamati ya Olimpiki, ndio michezo ikawekewa nani utaratibu wa kuifanya mwaka 1892, yani karne ya 19 mwishoni mwishoni, ndio Olympic sasa ikawa inaanza hapo kila baada ya miaka 4, na toka zamani ilikuwa kila baada ya miaka 4. Sasa Waingereza wao walikuwa ni watu katika mwanzo mwanzo wanahusika sana katika zile tunaita Kiingereza fair play, yani mnashindana, mtu ambaye anashinda anapewa tuzo. Wakawa wanapanga zile zawadi, mpaka sasa hivi tuna hizo zawadi tatu ambazo ni medali ya dhahabu, medali ya fedha na medali ya nini, nafikiri ni chuma, ya mwili ya tatu sijui inaitwaje, bronze. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Good afternoon.
Hi, how are you?
Fine. We are in Liverpool Street, right?
Mm-hmm.
Is it the first time you come to London?
It's my first time, yes.
Right. Where are you from?
Boston. Boston. This is definitely the first time I've been this close to Olympic action before.
And you say your name was?
Kelsey. My name's Kelsey.
Kelsey. Kelsey, you think which team is going to win the Olympics with medals?
Well, I really hope America comes through, but I've been in London for a little bit, so I'm also rooting for Team GB when Americans aren't competing, but definitely Team USA.
Very interested in Olympics actually. I'm mostly interested in basketball, and I'm waiting till Lithuanian national basketball team is gonna play.
Jumping, hope you like jumping too. You jumping, hope you like jumping too.
Solomon Kidunda. Is that a nickname or is his real name actually has the word beating in it? So he's living up to his name, literally. That's fantastic.
Anytime is tea time, anytime is tea time.
Big up, Solomon. Knock him out.
Oh, Swahili, okay. Mandalena Moshi, oh yeah.
Kuna watu, mamia ya watu wanapita kila dakika. Leo ni Jumamosi tarehe 28 na Olympic ndio imeanza rasmi. Jana ilifunguliwa lakini leo ndio wanaanza kucheza. Julie na Benedict, nye pia mnafanya michezo?
I used to, not anymore for me.
I still do NFL.
Wewe ucheze siku hizi?
Nah.
Wewe unacheza?
NFL.
Mchezo gani?
NFL, mpira wa American football.
Au unacheza ile American football?
Yeah.
Wanawake wa Marekani wanaita football mpira kama rugby ule wa kukimbia na
Yeah.
Yeah.
machuma chuma.
Yeah.
Alafu sisi tunaita mpira wa miguu na tunaita miguu. Na wewe kwani ucheze siku hizi michezo?
Yeah. I don't know, I became lazy.
Si ndio inajenga figa unakuwa vizuri, si ndio?
Nah.
Au?
I just became lazy and stuff. But I used to do the 100 meters run, yeah.
Ala. Safi sana.
No.
Siku moja nakutegemea na wewe uko kwenye Olympic bana. Unajua
Never know. One day.
tunaye Zakia, yule Zakia anaitwa Zakia, atakimbia marathon mbio za wanawake, labda ataanza kushinda na yeye. Tumshangilie siku.
Okay.
Swali la mwisho, nyinyi mna ticket ya kuingia ndani?
No, I don't.
No. Mi naingia sema. I have access kuingia mpaka ndani, yes.
Yeah, naweza kuingia cause of that.
No, bana tufanyie basi mpango na sisi tuingie.
Tickets online.
I wasn't one of the dancers. I don't know if you watched it last night, but when it was like the Tim cast, that's what we're called, there was a big inflatable house in the middle of the stage, and I was one of the 60s. There was a peace sign, and I was one in a sequin dress. I had like a purple wig on as well, which is very nice. I've got it all in there. But yeah, because we get to keep our costumes, which is good.
Hi, my name is Zarina, and I think the Olympics is a really great thing. It's a great tradition that's been going on since before Jesus was around. And I love the way that this is now the 30th Olympics, which has been, the whole world all together in harmony and all the different cultures. I just think it's absolutely amazing. There's nothing about it I dislike. It's an amazing thing.
It was over too quickly. I mean, honestly, thing is, the only downside was that, well, the amount of rehearsals there were, and the fact that we had to pay for all of our own travel. So I'm literally completely broke now.
Well, as far as I can think of, the money, they must be spending a lot of money on the Olympics when they could be spending it on like hospitals and disabled people and new technology. But yeah, but.
Basi leo ilikuwa ndio siku hiyo tumezungumza toka asubuhi, ni siku ya kwanza ya michezo ya Olympic London. Tumeanzia toka kituo kinachoitwa Cambridge Heath, tukaja mpaka Liverpool Street, alafu tukapanda treni, tukazungumza na watu kibao ambao wanaelekea uwanjani. Tumefika karibu na kiwanja, tumezunguka katika maduka yale makubwa. Kuna duka kubwa linaitwa Westlife.
Westfield wanasema. Westlife ni band na Westfield ni duka. Bonge la duka ambalo lilijengwa maalum kwa ajili ya hiyo, ni kama Dar es Salaam City, ile ya Dar es Salaam ile inaitwa City, Mlimani City. Lakini ya hapa hiyo Westfield ni kibonge cha duka ambayo mtindo huu wa maduka umeanzia Marekani, unaitwa shopping mall. Tumezunguka pale, kuna usalama mkubwa sana, kuna njia unatakiwa uende hivi na ingine urudi hivi, kuna watu wa kila rangi, kuna mpaka vilema, kuna mama mmoja mzee tumezungumza naye, kuna watu wa dini tumezungumza na watu wa Hare Rama Krishna, kuna walokole, kuna Waislamu, kuna dini zote, na wote walikuwa na maoni tofauti. Na pia tumejaribu kufurahi sisi wenyewe, tunapiga mziki, kuna watu kibao wanafanya mziki, kuna piga ngoma, wengine wanazungumzia mambo ya kwao, kwa kuna tamthilia zinaanza. Siku ya kwanza kwa kuna vitu vingi, sasa sijui kama hizi siku 14 zinakwenda mpaka zifike karibu 14, 15, 20, tutakuwa na mambo gani? Tutaona bwana. Lakini Olympic bwana ni siku moja pekee katika miaka minne ambayo mataifa mbalimbali hukutana. Na ndio siku ambayo dunia inaonekana ni moja na ulimwengu uliumbwa na Mwenyezi Mungu unaonekana mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu nyumbani kama tulikuwa tunasisitiza sana swala la michezo ya riadha. Maana akishinda Mtanzania mmoja, kwa mfano Kidunda akipata medali au mmoja tu akipata medali, inakuwa taifa zima limenani. Maana ndio unaona Usain Bolt kaletea sifa ile Jamaica. Sio kama timu ya mpira inachukua miaka mingi timu kushinda, lakini mwanariadha mtu mmoja tu, tuwape moyo, tuwe nao pamoja, tuwape sala, wakizungumza tunawajenga wale. Ndio uzuri wa michezo hii, michezo ya kila aina. Kwa hiyo ndio hapo, mimi jina langu ni Freddy Macha nikishirikiana na Urban Pulse. Nimefurahi sana kuzungumza na nyinyi na natumaini mtafurahia hiki kipindi. Asante sana.
Big up for Urban Pulse.